Naam, ni time ya mastori ya town.
Jamani, katika mastori ya town bwana, kuna story kutoka kwa Watanzania ambao wamekwama kule India nchini pale na wamekwama kwa ajili ya corona.
Eh.
Tumeelewana bwana eh?
Eh.
Sasa wana kilio kikubwa sana cha kuomba msaada wa kurudishwa nyumbani, na tena wanataka kurudishwa nyumbani kwa gharama zao wao wenyewe bila kutegemea serikali iwarudishe, na wako tayari kutoa kiasi cha fedha kinachotakiwa, kwa mfano kwa nauli ya ndege, ili waweze kurudi hapa nyumbani.
Nyumbani. Mm.
Na wamefikia uamuzi kwa sababu wanapata shida sana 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 wakiwa pale India. Hebu tuwasikilize kwanza.
Ni mmoja kati ya Watanzania ambao walikuja India kwa ajili ya matibabu, lakini baada ya kuibuka ugonjwa wa Corona nchini India ilifunga mipaka pamoja na anga zake kuanzia tarehe 24 mwezi wa 3, hivyo kupelekea idadi kubwa ya Watanzania waliomaliza matibabu kukwama nchini India.
Mhm.
Mpaka sasa kuna jumla ya Watanzania zaidi ya 400 ambao wamesharuhusiwa kuondoka hospitalini kwa kipindi chote cha matibabu takribani miezi miwili, wako katika mahoteli mbalimbali wakijikimu kwa malazi na chakula kwa gharama zao wenyewe. Hali ya maisha yetu huku ugenini inazidi kuwa mbaya siku hadi siku, hasa kutokana na gharama kubwa hadi kupelekea wengi wetu kushinda na mlo mmoja tu kwa siku, hali ambayo inazidi kutudhoofisha afya za wagonjwa ambao walikwisha patiwa matibabu.
Do. Mnaweza mkaugua hiyo. Ndio.
Baada ya kuzidiwa na hali ya maisha ya hapa India, tulijumuika na kufanya mawasiliano na ubalozi ambao walitupa ushirikiano mzuri, na mpaka sasa tumeambiwa swala letu limeshafikishwa serikalini.
Ndio.
Kwa sasa tupo kama wakiwa, kwani wenzetu kutoka Nigeria, Egypt pamoja na Kenya serikali zao zimeshawatumia ndege maalum za kuwachukua raia wake. Sisi tunaomba na tunamuomba Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli asikilize kilio chetu na kutusaidia kutukomboa huku ughaibuni, ambapo muda si mrefu kuna wengine wanaweza hata kupoteza maisha yao kwa hali ngumu tulionayo. Katika mazungumzo yetu na ubalozi tuliweka bayana tuko tayari kujilipia tiketi za ndege na kurejea nyumbani, na kama wengine wetu wengi huku tumekuja kwa ajili ya tumekuja na tumelipiwa michango na familia, kwani tuna hali mbaya, tunataka kurudi nyumbani. Kama mimi nimekuja na tatizo la maradhi ya moyo, nimekuja nimefanyiwa operation, nimekuja na mdogo wangu na yeye ambaye ameacha mtoto mwaka mmoja nyumbani.
Se. Da.
Hali imekuwa ngumu huku, hatuelewi.
Ah.
Umeona kilio hicho?
Mm.
Mm.
Say.
Wamekwenda kwa ajili ya matibabu ya mambo mengine kabla ya mlipuko wa corona, lakini corona ilipolipuka sasa wakashindwa kusafiri sababu mipaka pamoja na anga zimefungwa. Je, waliwasiliana na serikali yetu ya Tanzania iweze kuwasaidia usafiri wa Air Tanzania ambao watajilipia wao wenyewe?
Mm.
Mhm.
Yote haya wamekwama wapi? Tukamsikie mwingine anazungumzia.
Kwa idadi yetu tuko zaidi ya Watanzania 400 hapa India, ambao kati yao ni wagonjwa ambao wameshapatiwa matibabu, lakini pia wako wasindikizaji, wapo pia wanafunzi ambao na wao wangependa kurejea nchini Tanzania.
Ndio.
Baada ya janga kutokea, tulifanya mawasiliano moja kwa moja na balozi wa Tanzania nchini India, ambaye yeye alitutaka tupeleke kopi za passport zetu zote.
Ndio. Sawa.
Tulifanya hivyo na ili waweze kutengeneza database nzuri ya kuweza kutuma Tanzania katika wizara ya mama, yani wizara ya mambo ya nje ya kule Tanzania.
Ndio. Mambo ya nje.
Hilo zoezi limefanyika na tunapozungumza leo tulichoambiwa ni kwamba inafanyiwa kazi pale kule nchini, lakini kikubwa ambacho na sisi tulijaribu kufanya utafiti ni kuongea na watu wa ATC. ATCL wao wanasema wanasubiri tu mwongozo kutoka wizarani ili waweze kuleta ndege ya ATC huku, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika dunia nzima kwamba nchi inatuma ndege kuokoa raia wake pale yanapotokea majanga mbalimbali.
Ndio. Ehe. Ndio.
Na ukiondoa kwamba huduma hii ya ATC kwanza itakuwa ni huduma ya kizalendo, Ya kuja kutuondoa sisi katika majanga, kuturudisha nyumbani.
Ndio. Wananchi. Ndio.
Lakini pia ni biashara, kwa sababu sisi wote tulioko hapa 400 tuko tayari kulipia, tuko tayari kulipia nauli ya kurudi. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kwanza ni wametoa service ya kizalendo kutuokoa, lakini pili wataingiza pesa, kwa sababu ni biashara ambayo sisi kila mmoja wetu kwa sasa hivi yuko tayari kulipia nauli ya kurudi nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo
So just tukafanya juhudi za kuangalia ofisi ya ubalozi kama ilifanya hilo jambo na walifikia wapi. Hatukuweza kupata ushirikiano sana, na tukaendelea kufanya mawasiliano na Wizara ya Mambo ya Nje, na bado tunaendelea kufanya hivyo. Lakini tukasema hapa mhusika pia mwingine ambaye yafuata maelekezo ya serikali kwa ajili ya kwenda kuwahudumia wananchi kule, kuwarudisha nyumbani Tanzania baada ya hichi kilio, ni shirika letu la ya Tanzania au kampuni ya Tanzania. Tukafanya mawasiliano mchana huu na Engineer Ladislaus Matinde, mkurugenzi wa kampuni ya Air Tanzania, kujua kama je, wao wamewahi kusikia kitu kama hiki, Watanzania wenzetu wanaomba wapelekee ndege kule, na kama wamesikia nini ambacho wamekifikia kukifanya mpaka sasa hivi.
Unajua kuna kitu kimoja kwamba Air Tanzania sisi ni wafanyabiashara na watu wanapohitaji ndege, na maana ndege ya kukodi na wako tayari kukodi, lakini tujue India wamefunga angalau kwamba hawaruhusu sasa hivi ndege kuingia kule isipokuwa kwa kibali maalum.
Ndio. Ndio. Sawa.
Tanzania hivyo hivyo tumeshatoa kwamba ni ndege tu za mizigo ndio zinaweza zikaja, lakini zingine ni kwa kibali maalum. Inapofikia hapo vibali maalum, ni serikali hizi mbili kubaliana kwamba serikali ya Tanzania tuna watu wetu wanataka kurudi, tunaomba mruhusu ndege yetu ije wachukue.
Ndio.
Serikali ya India sawa, lakini sisi tuna watu huko tunaomba pia labda wachukuliwe, something like that. Naona bwana. Kwa hiyo ni kweli wametuletea sorry, lakini tumewaelekeza namna ya kupata hizo ruhusa ambazo na sisi tunaziomba.
Ndio.
Kwa hiyo serikali nafikiri lazima inafanyia kazi hilo jambo na serikali ya India. Wakishakubaliana ni kutuambia tu sisi sawa, tumewaruhusu, basi tutakubaliana nazo hizo nani commercial terms, tutalipa vipi, basi sisi tutakwenda kuchukua, haina matatizo.
Nauli.
Lakini kuna watu wamekuwa wakileta sasa, wengine hawajui hizo system za kwamba hii ni lazima hizi nchi mbili zikubaliane kwamba tunaruhusu hizi ndege. Taratibu lazima hizo nchi hizo mbili zikubaliane kwamba sisi tunaruhusu ndege yako na hivyo, na sisi tunaomba ndege yetu ije. Wakishakubaliana basi watatuambia sisi tumekubaliana, basi tutakwenda.
Kwa hiyo kampuni ya Tanzania hawana tabu.
Hawana tabu.
Wao wanasubiri, kuna wateja nende mkachukue, kwa sababu mipaka imefungwa, wao hawawezi kuingilia. Hapa swala liko kwenye serikali yetu na serikali ya India.
Ni kwamba na serikali ya India wao wakubaliane kwanza.
Sasa itabidi tuwatafute watu wetu wa serikali.
Kwa sababu wale ni wafanyabiashara kama alivyosema, hawawezi kukataa kwa sababu wanataka kukodisha ndege, hawawezi kukataa, lakini mipaka imefungwa. Kwa hiyo ni na Tanzania kweli tumefunga sisi mipaka, ni ndege za mizigo zinakuja.
Sawa. Ndio.
Same as India, karibia duniani kote watu wamefunga.
Na nchi nyingi kusema kweli.
Yeah. Kwa hiyo ni kukubaliana sasa kwa nchi na nchi, Tanzania na India.
Ndio.
Mkikubaliana basi ATC ataambiwa tu nenda, yeye atatii tu. Ataenda, na nyinyi mtalipa hela zenu, si mnakodisha
Anyways, kwa taarifa fupi, Nigeria imeshapeleka ndege kule kuchukua wananchi wao ambao walikuwa wanatibiwa, wengine wanasoma.
watu wake.
Marekani wanasemekana pia ishafanya hivyo. Jirani zetu Kenya pia wana idadi kubwa sana ya Wakenya ambao wanaishi India kwa kufanya kazi, kusoma, na wengine wengi zaidi wako kwenye matibabu. Kenya pia wamekwenda, wamepata nafasi, wamechukua wananchi wao. Na ndio maana Watanzania kule wana kilio, kwa sababu wanaona wenzao mbona inakuwa possible wanaondoka, sisi shida inakuwa iko maeneo gani?
Wanaondoka. Umeshawahi kupata tabu?
Kuanzia kwenye balozi nahisi.
Umeshawahi kupata tabu ukiwa ugenini?
Mi nahisi mi na shida sana na balozi yetu, yani ya India, kwa sababu yes, yani wao ndo wangekuwa watu wa kwanza kusukuma yani, na hiyo ndo unavyozungumzia serikali, kwa sababu Mheshimiwa Rais hayuko India, kamtuma mwakilishi wake ni balozi kule.
Wao ndio watakiwa wawe chachu kubwa ya kusukuma. Ndio. Ndio.
Sasa balozi kama da
Yeye ndo anatakiwa kuchochea kuni na kuharakisha, yani huku, ili hata unawezekana unajua ukiambiwa kitu cha mtu usikichukulie maanani, lakini wewe jinsi ambavyo unasisitiza ndivyo ambavyo mtu atachukulia umuhimu wa jambo ambalo wewe unalizungumza.
Ndio.
So inaonekana hapo katikati.
Jahazi.
Uliuliza kwamba shawahi kupata tabu ugenini? Nitakueleza, nilipata shida sana ugenini.
Believe me.
Wallahi jahazi sijapata kuona.
Cool.